Watu wangu mko aje? Hii sasa ni ya Tanzania. Hebu tazameni hii video alafu tuendelee. Mama Samia yamemfika shingoni. Haya, twende kazi.
Nguvu inayotumika inaendana na tukio lililopo. Tunapoambiwa kwamba tulitumia nguvu kubwa sana kwenye tukio lile, nguvu ndogo ilikuwa ni ipi? Ilikuwa tuwaangalie waandamanaji waliojiandaa kufanya mapinduzi mpaka wafanikiwe. Hapo patakuwa pana dola kweli? Dola haiko hivyo, na hayapo Tanzania peke yake. Tulishashuhudia kwa wenzetu, waandamanaji wengi wanaingia njiani, na wakiingia njiani, serikali ikiona huu uandamanaji unakwenda pasipo, wanaweka nguvu kubwa, wanaweka nguvu kubwa. Yameshafanyika kwenye mataifa huko na tumeyaona. Sasa wanaporudi kutulaumu mlitumia nguvu kubwa, wao walitaka nini? Tujiulize, je, hao ndio wafadhili wa kile kilichofanyika?
Ndo huyo rais wenu Mama Samia. Mama Samia mwanzo alisema vijana wa Tanzania hawakuandamana, kwamba walikuwa vijana wa nchi jirani. Akarudi kusema vijana wa Tanzania waliandamana lakini walilipwa. Na bado akasema yeye polisi wake hawakuua mtu. Evidence zilipopatikana, alikuwa anajua, lakini evidence zilipotokeza sasa saizi amegeuza ulimi. Ndio tulitumia nguvu kubwa, kumaanisha amekubali hayo yote ya nyuma. Hey! Samia, unauliza nguvu ndogo ilikuwa ipi? Wacha nikuonyeshe. Watanzania walianza kupanga maandamano mapema sana. Hata ukiangalia kwa video zangu huko unaweza angalia. Ulikuwa na muda mzuri sana wa kuwaita hawa vijana na kuambia, je, mnatakaje? Na matakwa ya wananchi wa Tanzania yalikuwa yanaonekana, hakuna mtu alikuwa ajui. Hivyo kutuambia ati njia ndogo ilikuwa gani?
Hiyo ni ukweli.
Nguvu ndogo ilikuwa gani? We sasa wacha leo nikuongeleshe na heshima, usiseme mimi niko biased. Sasa yamekuishia, umeanza sasa kunini? Kujaribu pa kushika. Uko sasa ndani ya maji unazama, yamekufika shingoni, unatafuta sasa pa kujishikilia. My friend, hautatoboa. Kesi yako ishafikishwa ICC, wana revise, watakukujia. Sasa amesema amekopi mataifa mengine yenye maandamano yalifanyika then wakapindua serikali. Tanzania imekuwa nchi ya amani ambayo ilikuwa inaonyesha mfano mzuri kwa mataifa mengine. Sasa wewe ukaiga mataifa yaliyofeli. Kwa nini kamama?
Women.
Wewe umeona hili taifa ni mbaya, unaliiga kwa nini? Mama Samia, yamemufika hapa shingoni, suni yatamumaliza. Habari hizi ni za leo. Yaani hivi ndiyo ameongea leo. Sasa tunangoja next statement. Alafu anasema hao bado Samia ana insist kuna watu walituma majenzi wa Tanzania kuandamana. Sasa ati kama wangepindua serikali ndio ingekuwa furaha yao. Bado Samia hauamini wananchi wa Tanzania wana machungu, wana maneno mengi sana. Mimi na textiwa karibu na namba 10 kwa siku na Watanzania wananiambia sema hiki kaka, sema hiki. Unataka au ni wananchi wako? We Mama Samia, vijana wa Tanzania hawakulipwa. Wanayo yaongea ni mambo ambayo yanawaadhiri moja kwa moja. Kwa hivyo wacha siasa, wacha kusema ati walitumwa sijui walipwe. Hapana, mimi wananitext wengi sana wakiniambia hawezi ongea kwa sababu wanahofia maisha yao, na naelewa mimi kama ndugu yao, ndo maana nawaongelea. Sasa wewe kusema ati wanalipwa, huo ni uongo. Wasikize wananchi wako, na ukiwasikiza mapema itakuwa bora zaidi kwako. Mimi nimeenda.